Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaifa halukum? Maakum akhukum Salahuddin Muktazi. Leo nitawasimulia kisa kifupi kabisa cha kiongozi miongoni mwa viongozi wa Waislamu waliotangulia ambaye anaitwa Harun Rashid. Harun Rashid kana lahu waladani, alikuwa na watoto wawili, mmoja anaitwa Al-Aminu, mmoja Maamun. Lakini ilitambulika wazi kwamba Harun Rashid alikuwa akimfadhilisha sana na akimpenda sana Al-Maamun kuliko Al-Amin. Sasa mke wake Harun Rashid akatambua hilo, akalifahamu ya kwamba Harun Rashid ambaye ni mume wake anamfadhilisha sana na anamtanguliza sana na anampenda sana Maamun kuliko Amin. Siku moja wakiwa wamekaa katika mazungumzo ya kawaida ya mke na mume, akamuuliza, ya Amira almu'minina, ewe kiongozi wa waumini, limadha anta tuhibbu akthara almaamuna min alamin, kwa nini unampenda sana Maamun kuliko Amin? Hilo ndilo swali la mke wake alilomuuliza, kwa sababu wote ni watoto wake, lakini anashangaa kwa nini mume wake ambaye ni kiongozi wakati ule anampenda sana Maamun kuliko Amin. Harun Rashid alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi sana na alikuwa ni mtu mwenye upeo mkubwa. Alishatambua kwamba Maamun ana uelewa zaidi na ana upeo mkubwa wa kufikiri na ana busara nyingi kuliko Amin. Akataka kulithibitisha hilo mbele ya mke wake. Akataka kuwapa mtihani mdogo ambao utathibitisha kwamba huyu Maamun ni kwa nini ninampenda sana na ninamtanguliza sana kuliko huyu Maamun, kwa nini nampenda sana na namtanguliza sana kwenye mambo yangu kuliko Amin, kutokana na ukubwa wa akili ya Maamun aliyokuwa nayo. Akaanza kumuita Amin, akamuita ya ayuhal Amin, ewe Amin njoo, taal. Kaja Amin akajibu wito akisema labbaika ya abata, na kuitikia wewe baba yangu, mpaka akafika pale mbele ya baba yake na mama yake. Harun Rashid akamuuliza mtoto wake huyu wa kwanza Amin, baada ya kumtolea mswaki mmoja, na mswaki kwenye lugha ya Kiarabu unaitwa miswak. Fa akhraja lahu miswak, akamtolea mswaki mmoja. Akamuuliza, ayuha al-amin, ewe Amin, ma hadha, hiki ni nini? Akasema ya abata hadha miswak, huu ni mswaki. Kisha akamtolea, fa akhraja lahu majmu'atan min almasawik, kisha akamtolea rundo la miswaki. Na mswaki ukiwa mmoja unaitwa miswak kwenye lugha ya Kiarabu, lakini ikiwa mingi inaitwa masawiki. Na hili neno masawiki lina maana zaidi ya moja. Maana ya kwanza ni wingi wa neno mswaki ambayo ni miswak, lakini maana ya pili ni mabaya. Masawi ni mabaya na maovu na madhambi. Sasa ukimwambia mtu masawik, inawezekana ukawa unakusudia kwamba hii ni miswaki au haya ni maovu yako. Kwa hiyo hili neno linakusanya maana zote mbili. Basi yule al-Amin fakharaja, akaenda zake. Thumma nada ala al-Ma'mun, kisha akamuita yule Ma'mun ambaye anampenda sana kuliko huyo aliyotangulia Amin. Fasalahu, akamuuliza vile vile maswali yale yale mawili. Fa akhraja lahu miswakan, akamtolea mswaki mmoja. Fasalahu, kisha akamuuliza, ayuha al-Ma'mun, ewe Ma'mun, hadha, hiki ni nini? Akasema ya abatah, ewe baba yangu kipenzi, hadha miswak, huu ni mswaki. Thumma akhraja lahu majmu'atan min al-masawik, kisha akamtolea rundo la miswaki mingi ambayo inaitwa masawiki. Na tumesema hili neno masawiki likitamkwa hivi linakuwa na maana mbili. Inawezekana ni maovu yako na mabaya yako, au kwa maana ya kwamba hii ni miswaki. Sasa yule mtoto alivyoulizwa baada ya kutolewa rundo la miswaki mingi ambalo linaitwa masawiki, Na neno masawiki lina maana mbili. Alipoulizwa hiki ni nini, akasema ya abatah, e babangu kipenzi, hii jina lake ni kinyume aksu hasanatik, ni kinyume cha mema yako, maana yake ni madhambi yako, ambayo inaitwa masawi. Kwa hiyo alichokikwepa huyu Maamun ni kuyanasibisha madhambi na kuyaegemeza madhambi na kukiri wazi wazi kwamba baba yangu una madhambi mengi, hata kama lile neno kwa muda ule halikuwa na maana hiyo, lakini akaogopa kunasibisha madhambi kwa baba yake. Maana akamwambia jina la hii miswaki ni neno ambalo kinyume chake ni mema yako, maana yake ni masawiki. Wote wamepatia jibu, lakini huyu mwingine alikuwa na akili kubwa sana na alikuwa na busara kubwa sana. Fahunalika, hapo sasa ndio Arafat akatambua zaujatu Haruna Rashid, yule mke wa Harun Rashid, limadha yuqaddimu wa yufaddilu Harun Rashid al-Ma'muna ala al-Amin, kwa nini anamtanguliza sana huyu Harun Rashid mtoto wake Maamun kuliko yule Amin? Kwa sababu min shiddati aqlihi, kutokana na ule ukubwa wa akili yake, upevu wa akili yake. Maamun alikuwa na akili kubwa sana ya kufikiria, alikuwa na busara kwenye wakati wa kujibu na maamuzi vile vile. Kwa hiyo ndio ilikuwa sababu. Barakallahu fikum wa jazakumullahu kulla khair.